A great leader is a leader who is happy to see those he left behind doing better than what he did. Kama wewe unataka kuwa kiongozi mzuri zaidi, unakuwa kielelezo kwa wale ambao umewapokeza kijiti ya uongozi, ili kwamba watende vizuri zaidi kuliko vile wewe umefanya. Lakini wewe ukiona kwamba ungependa tu kuharibu wote ambao wanafanya kazi baada ya wewe, ati uko na ile pepo ya Herode ya kusema wale watoto wote wote wenye wako miaka 2 na hivi lazima wamalizwe, ndio mwingine asikuje mwenye atakuwa kiongozi kuliko wewe. Ndio unaona nchi inachafuliwa namna hii. Kama huyu mzee angewachwa peke yake, angekuwa tayari amefanya uamuzi tofauti. Na mimi naomba Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais mwenye amekuwa hapa, kama vile watu Musa alimwambia watu wa Israeli ule anaitwa nani? Farao alimwambia, "Let my people go." I think I want to tell Uhuru Kenyatta because I know him. Let Raila go. Leave him alone. Ile nguvu unampatia, ile uchochezi unampatia, ile mali yako Wakenya walisaidia baba yako na kukusaidia uko nayo, unatumia vibaya kuchafua maisha ya watu wengine ambao ni mahustler wanajimudu kimaisha. Let Raila go. Let him make his personal decision. We will deal with him as an individual. Wacha ile nguvu unampatia nyuma yake ya kuharibu taifa letu. Tulikuheshimu tukakupatia uongozi. Wewe pia heshimu wale wamekuja baada ya wewe, na wewe tutakuheshimu ukiwa kwa retirement. Hiyo ndio message inafaa kusema. Tusipige kona kona hivi kusema, "Oh, Raila mtu baya nini nini." Ubaya wake ni mbaya, lakini kwa nguvu ya kupewa na rais mwenye amekuwa kwa ofisi ndio imeharibika zaidi.